Hayana formula, lakini jamii kuna formula imeyatengeneza na tumeona watu wakifanikiwa kupitia hizo formula. Tutakubaliana sote hapa kama kuna vijana ambao wapo kwenye jamii yetu, amesoma vizuri na amepata ajira vizuri kutokana na hiyo formula sasa tunayosema. Ametaka mwingine sijui kuwa daktari, anataka kuwa nani, lakini ana miaka hadi 10, 20 kwenye hiyo ajira, akaunti yake haijawahi soma hiyo milioni 100 ambayo tunazungumza sasa hivi kwa Dastan inasoma. Yani haijawahi. Kwanza mshahara wenyewe unakuwa ukutani. Ikiwa hela nyingi ana milioni 5, yani hapo ndio nyingi ametuna. Lakini Dastan anakwambia hata matokeo ya form 4 yalikuwa tu ya kunifanya mimi nikasome kozi tofauti tofauti. Na kupitia hizo kozi ndizo zimenifanya mimi nifikie hapa. Tueleze kidogo juu ya hizi formula. Kuna namna kama jamii inatuchanganya au ni sisi hatuelewi? Kwa sababu nimefuata formula ambayo jamii inataka. Ni nimefaulu form la 7, nimefaulu form 4, nimefaulu form 6, nimefaulu chuo tena second upper class au sijui first upper class, lakini akaunti yangu haijaisoma hata hiyo milioni 100 ambayo inasoma kwa Dastan sasa hivi, ambaye matokeo ya form 4 alipata D za kumpeleka college. Hebu tueleze ni nini ambacho huwa jamii ni jamii na haitufanyii fair au ni nini tunatakiwa kufahamu katika hii formula ya maisha?
Kuna kitu ambacho nimejifunza kwa muda mrefu sana. Kuna mambo matatu ambayo yanaweza akamsaidia mtu afanikiwe, na anaweza akafanya yote matatu au akachagua hata moja tu. Kitu cha kwanza, unaweza ukatumia taaluma yako uliyoisomea chuoni, darasani, na ukaishikilia kweli. Kama ni mhasibu ukaishikilia, ukawa expert, ukawa mtaalamu kweli. Tumeona hapo Dastan ni mtaalamu. Kwa hiyo kama umesoma, soma kweli daktari, uwe mtaalamu, uwe daktari bingwa, utafanikiwa. Yaani usiwe nusu nusu, kuwa mtaalamu kwenye taaluma yako.
Kama sisi, Kama mimi nipo hapa kwenye hii taaluma ya habari kwa mfano, nisiishie tu kwenye kutangaza, niwe mtaalamu.
kitu cha kwanza.
Kama kuna watu wanaweza wakaniconsult na vitu vyote vinavyohusisha habari,
kwamba wakifikiria tu habari, wakifikiria tu media, yani kati ya majina 10 umo.
Yani vitu vya media, Kwa hiyo sio unafanya tu kile, yani nimesomea udaktari basi mimi tu nitakuwa unaumwa nini nafanya, ila niwe mtaalamu ile eneo.
Yani uwe mtaalamu na watu wajue kwamba katika mabingwa 10 kwenye eneo hili fulani.
Mimi nimesomea banking sijui and finance, ni trailer sijui nimepata benki fulani. Nisiishie tu kumshawishi mtu kuchukua mkopo na nini, ila niwe mtaalamu wa fedha. Kampuni fulani inahitaji mshauri wa fedha ije kwangu.
Na mpaka kampuni ijue kwamba humu ndani tuna mtaalamu, na watakulinda kwa sababu wanajua wengine wakikujua watakuiba.
Hiyo ni kanuni moja muhimu sana.
Hiyo ni ya kwanza.
Ya pili?
Kwa hiyo eneo la kwanza taaluma. Kuwa mtaalamu kwenye taaluma. Eneo la pili ni ujuzi. Sasa hapa tunakuja kwenye mfano wa Dastan.
Na kutumia
Dastan alichocheza nacho ni ujuzi. Hajaenda darasani, lakini alijifunza, akajua namna ya kutengeneza programs, applications na nini. Akaanza kutengeneza ujuzi na akawa mtaalamu kwenye ujuzi huo. Na kweli mtu kulipa milioni 20 kama advance sio kitu cha mchezo. Kuna kitu amekiona kwamba wewe ni mtaalamu kwenye eneo hilo. Unaweza ukafanya kuliko wengine wote ambaye amewahi kukutana nao. Ndio maana yuko tayari kukulipa ile hela. Kwa hiyo kuwa mtaalamu kwenye ujuzi fulani. Usiguseguse tu. Kuwa mtaalamu kwenye eneo hilo. Lakini eneo la tatu ni kwenye kipaji.
ndio
Gundua kipaji chako alafu kifanyie kazi kweli kweli. Uwe mtaalamu kwenye hicho kipaji. Wakitaja watu wanaocheza mpira na wewe umo. Wakitaja watu ambao labda wanatangaza na wewe Wapishi.
wapishi. Sio unaishia tu kusema mimi na mgahawa wangu.
Uwe mtaalamu kutumia kipaji chako. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu unaweza ukachagua kwamba mimi nitabobea kwenye kipaji, au mimi nitakomana au mimi nitakomana ujuzi fulani.
taaluma, Asante sana jamani. Hey, naomba nikupashie nikupe na makofi matatu.